Hujambo na karibu sana kwenye The Document ya Swahili Times. Jina langu ni Doreen. Leo nimekuandalia biashara tano unazoweza kufanya au kuanzisha kwa mtaji wa shilingi 50,000 pekee. Kuanzisha biashara yoyote ile kunahitaji mipango mizuri, ubora katika utoaji wa huduma, kuelewa mahitaji ya soko lako pamoja na kufanya utafiti juu ya biashara unayotaka kufanya. Unaweza kuanzisha biashara na ikafanikiwa ikiwa utaweka mikakati mizuri, hata kama utaanza kwa mtaji mdogo sana. Hizi hapa ni biashara tano unazoweza kufanya kwa mtaji wa shilingi 50,000. Unaweza kuona ni ndogo, lakini hakika itafanya maajabu. Namba 1, kuuza bidhaa mtandaoni. Unaweza kuanzisha biashara ya mtandaoni na kutumia mitandao ya kijamii kuuza bidhaa kama vile nguo, viatu, urembo au vitu vingine vyovyote vyenye soko. Hutohitaji kununua mzigo mkubwa, bali cha msingi ni wewe kuwa na picha za bidhaa ambazo utazitumia ama utazituma mtandaoni. Kwa mtaji ulionao, hakika utaweza kufanya manunuzi madogo na kuuza kwa kila mteja atakayehitaji, huku ukiongeza faida yako. Namba 2 ni nguo za mtumba. Yapo masoko mengi ambayo huuza nguo nyingi za mtumba kwa bei nafuu. Watu wengi hupendelea nguo hizo, hivyo ni rahisi kupata wateja kwa urahisi. Unaweza kutumia maeneo kama vioni na mitaani. Cha msingi ni kujua tu aina ya watu na aina za nguo wanazohitaji. Namba 3 ni kutengeneza sabuni za maji. Unaweza kutumia sehemu ya mtaji wako kununua vifaa vya kutengenezea sabuni za maji na kuzisambaza kwenye maduka ya rejareja au kwa watu binafsi. Usiwaze kuhusu utengenezaji. Unaweza kujifunza mtandaoni au semina mbalimbali ambazo hufundisha ujuzi huo. Huduma ya usafi. Unaweza kuanzisha biashara ya kutoa huduma ya usafi wa nyumbani au ofisini. Anza kwa kununua vifaa vya usafi kama vile ndoo, madekio na sabuni za kusafishia. Kisha tengeneza ukurasa kwenye mitandao ya kijamii na watangazie wafuasi wako kwamba unafanya usafi majumbani na ofisini. Kwa kufanya hivyo utapata watu wengi watakaohitaji huduma hiyo, hususan wafanyakazi. Hawanaga muda sometimes wa kufanya kazi nyumbani au katika maeneo yao ya kazi. Na mwisho ni uchomaji wa mishikaki. Biashara ya uchomaji wa mishikaki ni maarufu sana. Unaweza kuanza na chombo cha kuchomea mishikaki na nyama na kuuza kwa watu au kwenye vituo vya barabarani au sehemu zenye shughuli za burudani. Mpaka hapo sina la ziada, mtazamaji. Nilikuandalia haya yote, naitwa Doreen. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pia. Jina ni Swahili Times. Kwa heri.